TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi faqaha fi ddini man arada bihi khairan wa assasahu ta'sisa wa ja'ala hammahu fi talabi alilmi ulaha nashran wa taqdisa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ma'budul haqq wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth bis-sidq. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'd, qabla kulli shay, mbele ya mambo yote ambayo biidhnillahi taala tutawafikishwa na Allah kuweza kuyasema hapa, tunamwomba Allah atukubalie matendo yetu, atupe ikhlas kwenye matendo yetu, atujalie tuweze kufahamu nini chenye tunawaita kwacho jamii na maamuma, pia na jamii wafunue vifua vyao, maana tuhuma zenye tunapata ni tofauti kabisa kabisa na chetu muhimu. Lau mtu fulani angetutuhumu kwamba tuna husda alafu akatutizama, je, kwenye vifua pana husda, angejikutana yuko anafanya dhambi yenye inastahili tauba. Bidhabti, kila mtu mwenye amekaa hapa anajiuliza, hawa vijana mbona wanang'ang'ania salafi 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 salafi? Lakini huyo huyo mwenye anajiuliza hajawahi kujiuliza, mbona sifungui akili yangu nijue salafi inayolengwa ni nini? Kwa sababu kuna mujarrad wengine wanapinga tu msemo wa salafi, lakini ukitizama kwenye akili yao wanataka wafate masahaba. Maana yake unapinga neno unafata kitendo, ni mambo mawili tofauti sana. Na kuna wengine ambao fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, walikutaniwa wako na mioyo ya magonjwa fulani, akiwa kwenye kitu fulani mimi siwezi nikawa eko. Kwa hiyo Allah akawazidishia maradhi. Ilipokuja manhaju salaf, walikuwa ni wandugu zetu wasomi wazuri wa dini ya Kiislamu, lakini kwa sababu ya maradhi yenye yako kwenye mioyo yao wakajikutana wamepinga manhaji salaf tamaman bila ilmu. Hata kuna wengine wananasibishwa kwenye ilmu, lakini ukiwatizama vizuri wanayoyasema kinyume sana na manhaju salaf. Akbaru min hadha, ndugu zetu wenye misikiti ya kuchangia sadaka, kuna waomba sadaka huwa nawasikia nacheka sana. Unasikia mtu anawauliza kwanza, na neno salafi lenyewe ni bid'a, hata mqur'ani alimo. Ya akhi, soma Qur'ani, haujui Qur'ani. Qala subhanahu qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah anasema waambie waliokufuru kama wataacha kufuru zao hizo, Allah atawasamehe yaliyopita yote. Kwa hiyo sisi cha tunalenga ni kuwafata waliopita, lakini jamii inaeleweshwa kwamba sisi tuna husda. Wengine wanawaambieni tuna bifu zetu za kimasomo ndo zinakuja huku Bujumbura na Burundi. Wengine wanasema tunatamani tuwe na maisha kama ya mashekh fulani ambao dhahiri yao wanaita kwenye njia ya Allah, lakini kiukweli wanapotosha jamii, wanapotosha jamii. Wal akbar min hadha, tunashangaa leo kuna watu wanafata kumbo ama behewa la watu wa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Tanzania wako na ukawaida, kila mtu mwenye wakimpinga ambaye yuko kwenye manhaju salaf wanampachika jina la eti ni jadida. Sijui kama watu wanalisikia hilo neno. Akbaru min hadha, inasikitisha kwamba hata tukiwa tunaongelea jambo la simu utasikia mtu ameripuka, lakini kuna watu ni majadida. Nini? Chuki yenye imejaa kwenye moyo. Biidhnillahi taala, nimejitahidi kufanya bahthi ndogo sawa na elimu yangu chache, na sidhani kama nitasema mambo makubwa ambayo walionitangulia hawakuyasema, lakini katika yale madogo yenye nimeandaa hapa, kwa sababu mada iko wazi kwamba je, inajuzu mtu kujiita salaf? Hii mada jibu lake liko wazi. Inajuzu mtu kujiita ni Mrundi?
Basi Mrundi hautasema mambo yenu ya tawil, mnakuwaga na tawil maamuma na mashekhe wenu ambao wanawatetea kupinga manhaju salaf, mnasema kujiita Mrundi hapo hakuna taskia, ni jambo la kawaida. Naam, je, inajuzu mtu kujiita Muislamu? Ikijuzu, tunakuuliza kwa nini isijuzu mtu kujiita kwamba mimi nawafuata maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini isijuzu hii? Likijuzu lile na ile la pili litajuzu, likikataa lile na hili la pili litakataa. Wa aqwalu ulama fihi kathir walillahi alhamd. Na maneno ya ulama kwa kujuzisha mtu kujiita salaf ni mengi sana. Bidhabti sintakuwa mwenye kuwachokesha sana sana, lakini nitakupeni mwanga wa machache sawa na elimu yangu ndogo ya yale yenye nimekusudia. Imamu al-Albani Allah amrehemu amewahi kumuuliza mwanafunzi wake akisema, je, kinachofarikisha watu ni mtu kujiita salaf au kinachoathiri watu ni mtu kufanya matendo ya salaf? Sijui kama mnasikia ile swali. Ile swali liko na kode mbaya sana. Mimi nikijiita salaf nawafarikisha watu aje? Mimi najiita tu mimi nawafuata maswahaba, mimi nawafarikishaje? Kwa sababu kwenye diaya yenye tunawasikia maamuma mara nyingi, sumu zenye napachikwa ni kwamba sisi ni kakundi fulani, ndio kisi tunaitwa ni kakundi fulani, na lengo letu ni kuwafarikisha nyinyi. Sasa tunajiuliza sisi na nyinyi ndugu zetu, sisi kufata Qur'ani na Sunna kama gisi walivyofahamu maswahaba ndio kunawafarikisha, au sisi kujiita kwamba sisi ni masalafi ndio kinachowafarikisha nyinyi? Tusaidieni mchekeche tu akili mtizame. Kwa hiyo ukijibu hili swali kiakili ya utulivu, kama una maradhi ya afya ya akili, utajikutana huko kwenye njia mbili. Njia ya kwanza utasema hao wenye wanawapinga hawa vijana ndio wako na chuki na husda. Njia ya pili, kama utakuwa haukupata taaluma vizuri, utatutuhumu kama tumekuletea kitu kipya chenye hakikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadunaka hadhihi al-athar fi wurudi kalimati salaf ala mujarrad ma nuriduhu nahnu. Chukua hizi athari ambazo zitakuonesha kwamba neno salaf limetumika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa njia moja ambayo inayoendana na yale yenye sisi tunakusudia na tunasema mara nyingi. Ushahidi wa kwanza, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam libnatihi Fatima wala arani illa qad hadara ajali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia Bi Fatima, sijioni wa illa naona umauti umeshanifikia. Wa innaki awwalu ahli luhuqan bi, na weye mwanangu Bi Fatima binti yangu ndio utakuwa mtu wa kwanza mwenye utakutana na mimi. Wa ni'ma salaf ana laki, na mimi ndiye nitayekutangulia bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia binti yake, mimi nitakutangulia lakini nitakuwa mtangulizi bora kwako. Maanake utapofariki utakutana mimi baba yako nimekutangulia. Ndugu yangu, huyu si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si anajiita salafi hapa? Au hii nafsi haiko wazi? Hamsi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anajiita kama ni salafi, au mujarrad ni mpaka angesema ana salafiyu laki anti ya Fatima. Hakusema hivyo, lakini kwa kusema wa ni'ma salafi ana laki inatosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria mtoto wake kwamba mimi ni salafu wako, mimi ninaye kutangulia. Kwa hiyo kijana maamuma wa kawaida, maustadhi na walimu zetu na mashekhe, Inajuzu mtu kujiita salaf kupitia hii nasu ya kwanza. Ingetosha kwamba hii moja, kuna wale wadadisi wazee wa kutafuta mjadala uendelee. Kwa hii moja wangetafuta udhaifu wa hadithi na usahihi wake, lakini hata tuwaongezee na ya pili ili wachoke zaidi. Tunawatakia rehma, kwa sababu manhaju salaf haikuja kwa sababu ya kumkomoa mtu, la, wala haikuja kwa sababu ya kumkomesha mtu, ni kwa sababu ya kumhurumia mtu asibaki kwenye yale mazoea yake, kwa sababu Uislamu wa Burundi umetoka kwenye Uislamu wa asili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaenda kwenye Uislamu wa mazoea. Ndio maana utasikia huyu huyu mwenye anatukataa sisi tusijiite wafuasi wa maswahaba ni mfanya khitma mkubwa sana, alafu huyu huyu anashirikiana na watu wa maulidi au ashirikiani nao na anawatetea. Hadithi nyingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana jutha ya Bi Zainab radhiyallahu anha imefariki, alisema alhiqi bisalafina alkhair, ewe Bi Zainab umefariki, nenda ukutane na watangulizi wetu bora. Alikuwa akimlenga sahabiyun jalil Uthmanu ibn Mad'un. Waende wakatizame, imepokelewa hiyo kwenye Musnad ya Imamu Ahmad hadithi nambari 2127, watizame. Na akaiandika Ibn Sa'd fi Tabaqat mujalladi wa 3 safha namba 998. Watizame, wajitahidi wafanye murajaa, watakutana haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza amejiita yeye ni salaf kwa ikhraji ya Bukhari na Muslim kwenye hadithi ya Aisha, anasema mimi nitakutangulia na nitakuwa mtangulizi wako bora, binti yangu Bi Fatima. Ya pili anayambia maiti ya mtoto wake Bi Zainab kwamba nenda ukutane na waliotutangulia bora, akimlenga Uthman ibn Maz'un kwenye vita. Alifariki kwenye vita vya vinatoka. Baadaye kidogo Bi Zainab akafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema neno hili. Wa aqwalu ulama fi alintisab ila manhaji salaf kathir, na maneno ya ulama katika kujinasibisha na manhaji salaf ni mengi sana, yale ambayo yanatuashiria kwa uwazi na kwa mbali ya kwamba ni jambo ambalo halina tatizo hata limoja. Walau mtu fulani akitoka huko ameshiba kahawa zake anakuja kuwadanganya watu kwamba hao watu wanajiita masalaf, wanaleta kundi mpya. Bidhabti mnatuchukia kwa kujiita masalaf, lakini tunashangazwa sana. Mimi niko CG, Secretary General wa Komibu, baraza la mashehe. Swali la katiba, mashia walipeleka barua yao kuiambia guvernema kwamba sisi hatuko chini ya mtu hata umoja, sisi ni watu tunajulikana duniani kwamba tuko watu wenye tunajihukumu kivyetu. Ndiyo hivyo, na inajulikana dunia nzima kwamba Waislamu wanafahamika kwa majina mawili, na watu wengi sana kwenye hii jamii ndio wanataka hivyo. Sisi tujiite sisi ni Waislamu na Mashia wajiite ni Mashia, tayari hivyo imeisha. Kwa hiyo sisi kwa Kadiani twende pale kwenye wali barabara 20 twende, Kadiria twende, Jahmia twende, Maturudia twende. Ndio kisi inavyodhihirika. Pindi lilipotokea kwamba jamaa wameshakadimisha barua yao hiyo, jamaa wa barabara 20 na wenyewe walipeleka barua yao ya kuonyesha kwamba sisi ni jamii ya Kiislamu ya Ahlusunna wal Jamaa. Nasikia penye mzigo huko. Sasa Komibu ikienda inajitambulisha kama nani? Au sisi wote tukibaki tu Ahlusunna wal Jamaa bila nisbati ila salaf, unaona aje hapa? Tutawachanganya watu ndugu zangu. Watu watajua Ahlusunna wal Jamaa ndio wenye kujuzisha maulidi, kwa sababu jamaa wako na katiba kabisa, wako sibu, inaonyesha kwamba wao ni Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo hatukatai kwamba sisi ni Ahlusunna wal Jamaa, Lakini ala manhaji salafi salih. Na kwa dalili hizi zenye tutawapeni hapa, inajuzisha mtu kujiita mimi ni salafi. Nimekupeni hadithi ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe amejiita salaf, na yeye mwenyewe akamwita kwamba Uthman ibn Maz'un ni salaf, alimtangulia Bi Zainab. Qala al-Auza'i rahimahullah, anasema Imamu al-Auza'i Allah amrehemu, isbir nafsaka ala sunnah, pambana na nafsi yako iwe na subra katika kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqif haithu waqafa alqaum, na usimame pale penye watu wamesimama. Hao watu wenye anakusudia ni masahaba radhiyallahu anhum. Wakuffa amma kaffu, na uziwie vile venye wao waliziwia. Maana yake uzushi, jitahidi usipiti, usipenyezi penye huko. Ili neno lingeishia hapa, mtu angebaki anajiuliza huyu jamaa amenukuu hii nukuu kwa nini? Mbona haina hata maana ya mada yake? Akasema hivi, wasluk sabila salafika salih, na upite njia ya waliokutangulia wema. Akhrajahu al-Ajuri fi Sharia, mujeledi wa 3 page namba 673. Imamu al-Ajuri kwenye kitabu chake inaitwa Sharia ameandika hayo mambo. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mwa mambo ambayo tumekunukulia kukuonesha jawazu lintisab ila as-salaf, kujuzisha kujinasibisha kwa salafi salih. Qala as-Sam'ani fi al-Ansab, Imamu Sam'ani anasema kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Ansab, mujaladi wa 7 namba 104, wasalafiyu, yani jina salafi, bifathi sini wal lam, hadhihi nisbatu ila salaf, huku ni kujinasibisha kwa waliotangulia wema. Wantihali madhhabihim ala ma sami'tu, na kufata mwenendo wao sawa na gisi nimesikia. Ndio gisi Imamu Sam'ani anasema. Na je, kuna kosa lolote mtu kujinasibisha kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna kosa lolote. Qala Ibn al-Athir, anasema Ibn al-Athir, ndugu zangu, hao watu wenye niko nataja, tujitahidi sana tuwaulize ndugu zetu ambao wanatumia pumzi ndefu ndefu kuonesha kwamba kujiita salafi, kuwa salafi ni mambo yenye yamezuka. Tujitahidi tuwaulize kama yamezuka, hawa watu ni watu wa enzi za jana na juzi? Imamu Sam'ani amefariki mwaka wa 562 Hijiria. Ukipima na miaka yetu hii ya kizungu, hii miaka yenye tunasema ya miladi, maana yake itakuwa takriban mwaka wa 1000 na, kwa sababu miladi na hijiria kila kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa 500 kwenye miladi. Sasa tukipima 560 na itakuwa ni 1000 na mwaka wa 1000 na hata 100 hazijaanza. Imamu Sam'ani anakwambia salafi kwa fathu sin na lam ni kujinasibisha kwa kufata madhehebu ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili neno lina ubaya gani? Kama mnabandikizwa sumu ya kuchukia watu kujiita salafi, basi mjue mnabandikizwa sumu ya kuchukia watu kuwafata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Qur'ani tuiache, tuichane, kwa sababu wenye waliandika ni wao. Hadithi tusizifati, wenye walitunukulia ni wao. Utashangaa sana mtu anakwambia mimi mambo ya usalafi mimi usiniambiagi. Mimi nafuata tu Qur'ani na Sunna, umevitoa wapi? Yani anta tatadad ma'a al-musamma wa tattabi'u atharu al-musamma. Unaenda unapingana na kujiita, lakini unafata athari ya chenye kimeitwa. Unaona hayo mambo ya maajabu sana. Kwa hiyo kwa ujumla utatizama kuna watu Mimi nimejitahidi baada ya kutakharaji nikasoma mambo ya kizungu yanaitwa saikolojia. Nimejichunguza kwamba kuna watu wengi tumeathirika na matatizo ya afya ya akili sawa na makuzi yetu au malezi yetu. Yaani nimelelewa mimi ni mkorofi tu, kwa hiyo hata haki inakuja kuiletea ukorofi. Au nimekuwa kwenye ukorofi, baba alikuwaga akipita anapiga vikombe mateke, basi na mimi na haki nataka nipige teke. Unaona hayo mambo. Sheikh As-Sam'ani amefariki mwaka 500 na kwa uchache, kama alifariki na miaka 80, alikuwa amezaliwa miaka 480 na anakubali kwamba salafi ni kujinasibisha kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufata mwenendo wao. Ili jambo sisi kujinasibisha kuna ubaya gani? Kama wewe umeshindwa, umeshindwa, lakini usitaki kuja kupingana na mwenye amejinasibisha. Kitu kikishakuwa kinajuzu, akikulazimiki kwamba na wewe ukifanye. Inajuzu mtu kula. Kwa hiyo sisi wote hapa tukisema tutakula kula tutakuji, inajuzu. La, lakini haijuzu mtu kukataa kwamba watu wasili. Hichi ndio haijuzu. Kwa hiyo mtu kukataa kwamba watu wasijiiti salafi, huyu anakuwa amefanya kitu chenye akili haikubali, kwa sababu unawakatalia watu chenye kinajuzu, na Allah amekataza mtu kuharamisha chenye Allah ametuhalalishia. Kama Allah ametuhalalishia kujiita salaf kwa nisba ya kuwafata maswahaba, wewe unatuharamishia kwa nini? Ima utakuwa uko na chuki binafsi au utakuwa uko na roho mbaya. Ushakuwa uko na roho mbaya, inawezekana ukakataza. Au ukawa na chuki binafsi, yani unakataa kwa maneno, matendo yako unataka uyategemeze kwa salafi salih. Ndugu zangu Waislamu, Imamu Ibn al-Athir alitia taaliq kwenye maneno ya Imamu Sam'ani. Imamu Ibn al-Athir, nimejitahidi kutia miaka ya kufariki ya hao watu, jili ndugu zetu wenye wanapinga vikali, wanapoteza pumzi, wanachoka kwa kujikita kupinga kwa ajili ya nini? Huyu kijana huyu nani juzi tu ndo amesoma anajiita salafi, kwa nini? Abdurrahman atoka huko Marekani yake ajita, yani mtu anachoka, pumzi zinamtoka Sheikh, kwa sababu ya kujitahidi kumzuia mtu asijiti salafi. Imam Ibn al-Athir anasema kwenye haya maneno, taaliqi ya maneno, kitabu chake kinaitwa Al-Lubab fi Tahdhib al-Ansab, page mjeledi wa pili, page namba 126, anasema wa urifa bihi jamaa, ay kalimatu salafiyu urifa bihi jamaa, wengi katika waliotangulia wamejulikana kwamba walikuwa wanaitwa salafiyu na hawakanushi, na wao pia walikuwa wanajiita salafiyu na hawakatai. Ikiwa musamma ni kwa kuwafata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'watan wa ilman wa amala, huyu ni musamma jaiz. Bali pako wa ulama kwenye bahthi zangu nimeona kwamba waliwajibisha, walisema ni wajib. Lakini ikiwa ni musamma wa diaya bila kutafuta ilmu, hapa ndio pako tatizo. Na nitoe onyo, kuna vijana wetu lillahi alhamd wanatufata kwenye madarasa, kwenye kusikia, lakini ukiwatizama vizuri ni kana kwamba ni vijana wenye wanataka wapandishe mabega, wawavuke hata walimu wao, na wako tayari muda kidogo wamuhame mwalimu. Wanatangatanga, wanahangaika sana kutafuta nani atawasomesha. Lakini pia kuna watu tunawadhania kheri, lillahi alhamd, wanajiita wao ni masalafi na wanafata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu hawana baya sana sana. Ukiwasikia watu wanaongelea ni mawili, ni chuki au ni ujinga. Yaani kuna mtu unaweza ukamkutana anamuogopa mtu sana, sasa akishamuogopa anaanza kumuongelea vibaya, pale ya kumsogelea waweze kubadilisha, lakini uoga haumruhusu. Qala adh-Dhahabi lamma tarjama li Abi Tahir as-Salafi kama fi siyar, Imamu Dhahabi sanya amemtarjim Abi Tahir alitaja kabisa wakana salafi kwenye kitabu chake Siyaru A'lamu Nubala. Fasalafiyu mustafadu min as-salafi bifathataini huwa ma kana ala madhhabi salafi al-umma. Akasema kwamba as-salafiyu ni neno lenye linafaidika kwenye kuwafata waliotangulia kwa fatha mbili, as-salafiyu. Kwa sababu kuna watu wanapenda kusomesha ilmu, anaweza akafungua magoogle yake akajikutana ametubadilishia na nisba akatuita as-salifiyu, hawa akatoa sulafiyu. Sheikh, kuna mtu akatupiga hiyo mbaya. Nimemsikia jamaa mmoja anafanya diaya ya ilmu hapa Burundi, wallahi nasikia kama ajabu sana. Ameshatobanga, ametoa fatwa ndefu, akasema na haya maneno yako kwenye kitabu kinaitwa Nilul Autar. Sheikh, nimekitafuta hicho kitabu nikachoka, tafuta tafuta, akili kanambia sio Nilul Autar, wewe tizama Nailul Autar ya Imamu Shaukani. Nikafuta kumbe alikuwa amekusudia Nailul Autar, amebadilisha haraka akabadilisha mambo yote, akanichokesha Sheikh. Nikafika asema huyu mtu kweli ningempiga radi, lakini kwa huyu ujinga wenye amefanya nikimpiga radi watakuwa asema wajinga ni wawili, nikamwacha. Nilul Autar Sheikh hapo ametoa fatwa mbovu sana, anatupiga na kitabu cha uongo. Qala al-Imam adh-Dhahabi fi tarjamati Ibn Salah rahimahullah qala wa kana salafiyan husnu al-i'tiqadi kafan an ta'wili al-mutakallimina mu'minan bima thabata min an-nusus. Anasema Imamu Dhahabi senye iko anamtarjim Ibn Salah Allah amrehemu, anasema alikuwa ni salafi mwenye itikadi nzuri, alikuwa amejikinga mbali na ta'wil za watu wa maneno. Na hao watu wa maneno mutakalimina, ndugu zangu na kusiini wanafunzi tulabu ilmu wenzangu, tujitahidi tufanye nadwa zingine za kuwaongelea hawa mutakalimina, watu hawajue tuhuma ya kwamba tuko na husda, tuna chuki nao, hiyo haitatudhuru kitu. Tuache waseme na sisi tuendelee tunawatambulisha watu fulani. Unasikia Ibn Salah Allah amrehemu alikuwa yuko mbali na tawil za watu wa maneno maneno. Kuna watu wanasema maneno bila dalili wala burhan. Nimekwambieni kwenye utangulizi wangu, nimemsikia muomba sadaka anawaambia watu watuoneshe hiyo salafi kwenye Qur'ani iko. Muomba sadaka Sheikh, haya mambo na manhaju salaf yanakutania wapi? Kuomba sadaka na manhaju salaf yanakutania wapi? Basi na sisi tunampiga shubha, atusaidie, aitengeneze hiyo, atuoneshe penye Qur'ani kwamba msikiti unachangishiwa sadaka kwenye mimbari, atuoneshe fasi moja tu, kwa sababu ni ibada kwa adhim, mpaka wanapeana Firdausi. Sheikh, wachangisha sadaka wanaigawa Firdausi. Sisi wote tunawaka tukutana tumeikosa Firdausi kwa wachangisha sadaka wanaigawa sana. Ukitoa 5,000 wewe ni Firdausi al-ala. Kwa Sheikh Juma ndo anaona hakuna sadaka sadaka kule na kudiseti, lakini fasi zingine ni hatari. Samomba sadaka na manhaju salaf na kuipinga vinakutania wapi? Halafu kullu hizbin bima ladaihim farihun, anapata watu wanamsogelea sogelea, wanaikaa, anawaambia, anajiona yeye ni alama hadhaqa hibrul umma, kumbe anadanganyika. Sheikh, Allah akitaka kukupa ibtilaa ni kukusogezea watu wajifanye wanakusikia na uko unaongea pumba, bali waliotangulia wema kwenye hii ilmu ya dini, alikuwa akiona watu wanamjalia analia na anatoka kwenye kikao anasema huyu ni mtihani wenye Allah amenipa. Ruya hadha an Imamu Ahmad. Imamu Ahmad alikatikiza vikao vingi kwa kuona watu wamejaa ni wengi na sio kawaida ya darasa lake, anasimama anaenda zake nyumbani analia sana, anamwomba Allah amsamehe kama itakuwa ni ibtila. Kinyume hivi sasa mtu akiona kama ametoa darsa watu watatu wanne anachukia sana. Hili darasa lenu mimi sitakujaga tena mdarasa, watu watatu ndio wananisikia. Mpaka kuna mtu mmoja kule Mahad alikataa kusomesha somo kwa sababu wanafunzi ni wanne.
Msinipe hiswa kwenye hilo somo. Alafu huyo mtu ukimchunguza kiuinje uinje, hatujui vya ndani yake, anaipinga manhaji sana, anachoka wallahi, anachoka. Qala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah lamma kana yubayinu ala ma yahtajuhu al-hafiz, wakati Imamu Dhahabi alitaka awaambie watu vile venye hafidh, yani kusema uwe na marhala ya hafidh, uwe ni hafidh. Kinyume na hapa Burundi, mtoto akihifadhi juzu 10 mimi ni hafidh, juzu 20 hafidh, 30 hafidh. Hey. Yani Burundi mimi nachekaga sana. Kwa mtu Instagram hafidh, Facebook hafidh, Telegram hafidh, WhatsApp hafidh. Alafu na anakulazimisha na wewe ujite hafidh. Unaona ya mambo? Sio kujiita ndugu zangu, inabidi wewe unahitaji mambo fulani. Imamu Dhahabi anatubainishia yale yenye mtu anahitaji ili awe hafidh, ili awe kwanza, kinyume na diaya za kujiita. Qala yahtaju al-amana lianna al-amanata juz'un min ad-din. Inabidi kwanza awe na amana. Kuna mtu unaweza ukasikia anajiita ni hafidh lakini hana amana. Hana amana, ukimpa hela anakula, ukimpa neno anasema hovyo, maana yake kukuaibisha ni kawaida, alafu huyo huyo amejiita hafidh. Wayahtaju an yakuna adhabita, inabidi kichwa chake kiwe kinakamata sawa sawa, sio hafidh alafu kama hakuna musabaka afanye muraja. Unasikia huyu hafidh, yani huyu ni hafidh wa mausim. Ikifika mwezi wa Rajab na Shaaban ni hafidh sana. Ikifika Muharram, Sheikh hakumbuki kitu hata kimoja. Na tunawajuaga itapofikia nomination ya tarawih za juzu. Hapa kwenye mimbar tumesumbuka, wazee wetu kama wanakumbuka. Tulikuja hapa kusalisha tarawih ya juzu. Mtu mmoja katika watu tunamsiri jina lake akaja kuambia wazee kama tunawachokesha, lakini uhakika na ukweli ni kwamba Qur'ani hamna mkichwa chake. Aliona kwamba sisi kusalisha hapa tutachukua sehemu yake. Na palikuwa pako vijana fulani huyo wakati unajiita ni mahafidh, ukamuunga huyo jamaa mkono kwa sababu tarawih ya juzu itoke isiwi. Na hiyo ni dalili dilala wadhiha. Na kuna hata vijana wengine akimaliza tu musabaka wa Dubai ya muraja bye bye. Je, musabaka wa Dubai ni musabaka li gharadhi dunyawi, kwa malengo ya kidunia. Sheikh, Allah tusamee, hata sisi tulienda huko. Ukishapiga hela huko Allah anakupa ibtila adhim, unaanza kuwaza maisha marefu. Ukichelewa sana unaweza kujikutana umenunua gari na nyumba, lakini unaweza kujikutana hata huko Ulaya ghafla, afu unatumika fasi yenye hautafanyaga muraja hata siku moja. Wako wengi ndugu zetu walipewa hiyo ibtila. Inabidi uwe na amana kwenye dini na uwe unahifadhi vitu bila malengo ya gharadhu dunyawi. Dakhilun fil hadaq, anasema inabidi huyu mtu awe na akili ya maisha ya kawaida yenye iko ndani kabisa, sio ile ya kupinga pinga. Yani kuna mtu hatumii akili ya maisha ya kawaida. Sawa, huko hafidh tumekutana huko za pale kwa mkono umeikaa, wewe unafikiri wewe unatutengenezea nini sisi? Akili tu ya maisha ya kawaida, tumepita huko hafidh, huko kwa mkono, unatutengenezea nini? Kuna nafasi nyingine hapa kutreze pale, Allah wasamee wale wa jamaa waliuzisha parsela yetu ya Waislamu ikajengwa huko Kabare, inaitwa No Stress. Huko hafidhul Quran umeikaa pale, tumepita. Maisha tu ya kawaida, unatutengenezea nini sisi? Tutakuwazia mambo ambayo haumoemo, na we ndio utakuwa sababu ya sisi na wewe kupata dhambi. Manitaka shubuhati istabra lidinihi wa irdihi, yule matajiweka mbali na shubha atakuwa amekuwa dini yake na heshima yake. Qala wa yahtaju an yakuna taqiyan dhakiyan, inabidi awe na kumcha Allah. Hafidh huyo awe na kumcha Allah na awe na akili. Hayiyan, na awe na haya, maana yake awe na aibu. Kuna mahafidha waogopi chochote.
Neno la mwisho la Imamu Dhahabi alimalizia nini? Wayahtaju an yakuna salafiyan. Hafidh anahitaji awe salafi, awafate maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa ndugu zangu, kuna mtu mwenye anapingana na kujiita salafi? Kama yuko aje atupe adila, tutataraja hapa hapa mbele yetu. Ndugu kwenye imani, anasema Imam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, la aiba ala man intasaba ila madhhabi salaf, hakuna aibu yoyote kwa yule ambaye atajinasibisha na madhehebu na manhaji ya waliotangulia wema. Imamu Dhahabi pale penye alikuwa anamsifia Imamu Ad-Darul Qutni anasema wakana salafiyan mujaniban liilmi al-kalam, alikuwa ni salafi anajiweka mbali sana na ilmu ya kalam. Anasema Imamu al-Albani, ana manhajiyun waqi'iyan ala madhhabi as-salaf as-salih wala atasamma bismi salaf. Anasema mimi manhaji yangu na mwenendo wangu ni manhaj ya salaf as-salih, lakini mimi sijiiti kwamba mimi ni al-Imamu Nasiruddin al-Albani salaf, lakini mimi niko kwenye manhaju salaf. Anauliza sasa, idha tasammaitu salafiyun athara, nikijiita salafi na hali ya kuwa nyinyi wote mnaelewa kwamba mimi gisi mnavyoniona ninaenda kwa mwenendo wa salafi salih, nikijiita salafi itawaathiri? Itawaathiri? Nijibieni ndugu zangu, haitawaathiri. Kwa hiyo kwa nini sasa tunapingana na kujiita salafi, lakini tunakubaliana na mtu kuwa na mwenendo wa salafi? Kwa nini? Hapa pako chuki na ujinga wenye unatumika na watu fulani kuongea kwa kuita kundi liwafate wao, alafu ili waite kundi liwafate wao wanatuona kwamba sisi ndio kundi. Hivi Waislamu wote tukiwafata maswahaba patakuwa makundi kundi? Hapa takuwa makundi. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna ajabu mtu akipinga hili, lakini ajabu sana nashangaa kwamba sisi kule kwenye nimekutangulia kwamba mimi nimesoma sana saikolojia na kujifundisha mambo ya afya ya akili, nikaona kwamba kuna watu malezi yao au makuzi yao, hapa pana tatizo la kuamini kwamba mimi ndio nalazimika kuwa na nguvu na ni control kila kitu. Sasa chuki na nyongo ni fulani ndio anamsifia sana kwenye kuita hii dawa ya salafi. Kwa nini yeye hapa anafika anapinga yote, anavunja nyumba yote yenye anajua hii nyumba inafaa isimame, lakini naivunja kwa sababu fulani iko. Roho mbaya sana Sheikh. Na wasii ndugu zangu tulabu ilm ambao Allah atuongoze na atujalie tushikamane na mwenendo wa maswahaba, tuwe kwenye manhaju salafi salih kikamilifu. Na wasii wajilinde na kula kula hovyo, kwa sababu kuna watu wana roho mbaya, wanaweza wakawapa hata sumu kwa sababu tu ya dawa salafia tu wakawapa sumu wawaue. Anasema kama nikijiita salafi haitaathiri kitu, lakini nikitenda maneno ya salafi itaathiri kitu, nikitenda matendo ya salafi itaathiri kitu. Unaona aje nikijiita salafi na nitende matendo ya salafi? Unaona aje? Hii si ndio sawa? Kwa hiyo ni amr baina amrain. Sawa usijiiti, lakini kun salafiyan. Kun salafiyan ala aljadda. Tunakuruhusu basi kuanzia leo usijiiti, lakini tumekuonyesha kama inajuzu kujiita salafi na wewe uwe salafi ala aljadda, utende matendo ya kuwafata maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hayo matendo hautayatenda kama moyo wako haukufunguka kwamba mimi nafata Qur'ani na Sunna wifqa fahmi sahaba ridwanullahi alaihim wa man ba'dahum, nafata Qur'ani na Sunna sawa na jinsi walivyofahamu maswahaba na wale wa baadhi yao, Allah awaridhie. Nimeona wamenitumia karatasi kwamba panabakia dakika 5 hivi, zimekuwa 2. Mtoto wa kakaangu yuko ananionyesha na vidole. Namalizia neno la mwisho, nukuu ya mwisho yenye nimetia. Atasmiya bisalafia La tadad bitasmiyat al-ukhra. Kujiita salafi havipingani na majina mangine yenye yamejulikana kwao watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Salafi ndio ahlul athar, salafi ndio ahlul hadith, salafi ndio ahlus sunna wal jamaa. Mtu mwenye anapoteza pumzi kuwaonesha watu, oh, zamani ilikuwa tu ni ahlus sunna wal jamaa, hivi pamekuja salafi, anapoteza pumzi. Hii jamaa yenye unalenga we ni nini? Tuitafute. Tukikutana hii jamaa yenye unalenga ni masahaba, si ndio wao, si ndio masalafu na salih. Tukikutana hii jamaa yenye unalenga ni wakina Bukhari, Muslim, Abu Daud, ndio hao hao ahlul athar wa ahlul hadith. Kwa hiyo hakuna penye utakimbilia, bali haya majina yalikuja kwa lengo limoja. Wa minhu qawluhu ta'ala liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah akubainishie ujue vichafu na vizuri. Sisi wote tukijiita Waislamu, manake sisi wote tunakubali tuko Wakadiani. Nani anakubali kati yenu kwamba yeye ni Kadiani? Amesali hapo. Au sisi wote ni makadiria? Sisi wote si Waislamu, tuko makadiria sisi wote. Je, makadiria wanajiita na wenyewe ni Waislamu? Ndugu zangu, makadiria wako na akida mbovu sana. Allah akuniwafikisha, nimekadimu magister Jamiat Ahsa, corona ikawa imeniziwia nikarudi. Nimekuwa nataka nifanye kitabu cha Firaq na Adiyan. Pale penye nimeanza kufanya miraja, nimekutana Kadiria wako na akida ya Témoin de Jehova. Unasikia hiyo? Témoin de Jehova. Alafu anajiita ni Muislamu, yaani ni Muislamu Témoin de Jehova. Allah atupe usalama na afya. Kwa hiyo hii ni babu ikhtilafu tanawu. Ndugu zangu, kama kweli mnamcha na kumwogopa Allah, rudieni kwenye vitabu mjue kwamba ikhtilafu iko aina mbili, pako ikhtilafu tadad na ikhtilafu tanawu. Kwenye usulu tafsir tunayasoma hayo mambo. Ikhtilafu tadad ni mambo mawili yenye malengo yake yanapingana. Ikhtilafu tanawu ni mambo mawili yenye malengo yake yanashindikizana kuhakikisha murad. Ndio maana utakutana ihdina sirata almustaqim. Ukisoma kwenye tafsiri ni neno, kama kweli unasema ahlu sunna wal jamaa ni tofauti na salafi, basi na hili neno mufasirina wametafsiri tofauti tofauti. Je, kuna watu waliona as-sirat ni alkitab wa sunna, wengine wakasema as-sirat ni at-tariq, wengine wakasema as-sirat huwa al-islam. Kwa hiyo kama kila ikhtilafu inapingana, basi na hii ni ikhtilaf tadad. Kwa hiyo tuwaoneshe ya kwamba neno as-salafiyu ndio ahlu sunna wal jamaa, ndio ahlul hadith, ndio ahlul athar. Haya ndiyo maneno ambayo Allah amenijalia kufanyia muraja. Namuomba Allah anisamee kwa yale nitakuwa nimekosea, na Allah anihurumie kwa yale nitakuwa nimeenda kinyume, na kama kuna ile nimepatia ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sio chochote wala lolote, mimi ni talibul ilmi mdogo sana, mchache. Na hata pindi Sheikh wangu Muhammad Abu Turab aliweza kuniambia nije kuzungumza, taraddada qalbi, kwa sababu mimi huwa siwezi wala sipendi kuzungumza mbele ya watu ambao nawadhania kheri kwamba wako juu yangu kiilmu, huwa sipendi kuzungumza. Kana kwamba mimi nimeumbiwa kwenye yale maumbile ya kutaka kuishi zangu na butoto budogo, nimfundishe Qur'ani, nikambi pandisha mada shada na kidogo wakati mwingine nitoe khutba ya Ijumaa, lakini darsa kama hizi, nadwa kama hizi za wakubwa, huwa nakuwa na taraddud. Kwa hiyo Allah anisameh kwa yale nitakuwa nimekosea, na kama nimeweza ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.